Hapa tupo katika kambi la Lwamgasa mtazamaji, na kwa nyuma yangu unavyotazama ni gari ambalo limebeba vifaa vya mziki, takriban mwa vifaa vyote vya hapa Lwamgasa, na hapa sasa kinaanza kivumbi kuelekea mtaani, na ukitazama huku ni washiriki wa Lwamgasa wakielekea katika mikutano ama maandamano kugawa vitabu tu, yote hii ikiashiria tu kwamba ni siku ya maandamano. Karibu sana wewe pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapokuja kusema tamati mwa kipindi hiki. Langu jina naitwa Yohana Benjamin, shiriki nasi pamoja kabisa, uwe pamoja nasi kuanzia tunapotoka hapa mpaka tunapofika kule na kurudi tena hapa. Karibu sana uwe pamoja na sisi.
Haya, asante sana.
Karibu sana. Hujachelewa bado. Ukiona kwa mbali hapa ni waimbaji, lakini pia washiriki wote wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato wako hapa wakisherehekea tu maandamano haya ya ugawaji wa vitabu. Aha. Namna hiyo inapendeza kwa kweli.
Twende taratibu dereva wangu. Hii hapa inaitwa mwaka 2021 makambi Lwamgasa, katika miisho ya makambi Lwamgasa mwaka 2021.
Naam, kama ulivyotazama pale picha za awali kwamba ilikuwa ni maandamano ya ufunguzi wa kambi, lakini hii sasa ni picha ya maandamano ya siku ya kufunga kambi, na leo ni siku ya Ijumaa, na hapa washiriki na wananchi wote na waumini wote wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato wanaelekea sasa mtaani kwenda kugawa vitabu, lakini pia wameshikilia matawi wote, si waimbaji si washiriki, wote wamejawa na bashasha.
Asante sana. Hii inaitwa mwaka 2021 Manini Lwamgasa hapa mwaka 2021.
Ama kwa hakika mimi binafsi nabarikiwa sana na mikutano hii ama sikukuu ya vibanda hii kutoka hapa Lwamgasa. Lwamgasa ametisha, Lwamgasa Bwana abariki sana. Ehe.
Hapa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Lwamgasa, miisho ya makambi.
Yohana Benjamin hapa nitakuwa nakuelekezea kila kitu kinachoendelea hapa. Karibu uwe pamoja nasi, lakini bila kusahau shiriki katika mitandao ya kijamii ukiandika Matendo ya Kanisa Media, bila kusahau Starlight, utakuwa pamoja na sisi.
Jamani, karibuni jamani, hapo kuna pikipiki inakuja, pikipiki ya wataalamu wetu wa mitambo, wanarekodi vizuri kabisa.
Namna hiyo, hayo ni matawi mtazamaji.
Asante sana.
Ama kwa hakika ni shamra shamra za kuelekea ufungaji huu.
Usikose maandamano haya.
Yes.
Kishindo, Kishindo, Kishindo studio, Kishindo studio. Haleluya. Makambi hoi hai.
Naam, wanaweka kisindo cha Wakoma, miongoni mwa wimbo ambao unapendwa sana katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato.
Leo makambi Lwamgasa 21 yako juu yako chini.
Kisindo cha Wakoma.
Ni shangwe ama ni nini?
Hebu tusikilize tuangalie nini kinachoendelea. Karibu sana.
Kishindo, piga kelele kwa kishindo sasa. Jamani, hizi ni shangwe za makambi mwaka 2021. Hii inaitwa sikukuu ya mwaka, sikukuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato inayofanyika mara moja tu kwa mwaka, na mwaka huu tunakuja kwa kishindo cha namna ya kipekee. Tali kwelikweli. Hiki ni kishindo cha makambi Lwamgasa mwaka 2021.
Njoo kwenye gari, njoo kwenye gari, njoo kwenye gari, njoo kwenye gari.
Wale wenye zawadi zetu, wale wenye zawadi zetu, unapokutana mtu nampatia zawadi. Jamani, hii mitaa nimewahi kuishi hii mitaa. Karibuni kesho, karibuni kesho. Mzee Joseph Magembe, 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 karibu sana mzee. Angalia na pikipiki yetu hiyo jamani.
Haleluya.
Leiwai Lwamgasa, mbarikiwe sana. Nimewaona kwa uzuri, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Asante sana kwa shangwe za namna hiyo. Tunawakaribisha wananchi wa Lwamgasa katika makambi ya mwaka 2021.
Adventista wa Sabato. Karibuni kesho, karibuni kesho. Kesho kambi. Tunahitimisha makambi kesho sana. Karibuni sana watu wa mtaa huu. Tunawakaribisha sana.
Hapa ni Lwamgasa, mtazamaji, tunaingia katika mitaa hii.
Jamani, hapa ni zawadi zetu.
Watu wanaanza kugawa vitabu.
Kuna watu wanawapatia zawadi.
Tazama tasa, washiriki wanaanza kusambaa katika majumba, wakielekea katika majumba ya mitaa ya hapa Lwamgasa wakiwa wanagawa vitabu sasa katika kila nyumba, wanatembea kwa uinjilisti wa nyumba kwa nyumba.
Kumbuka tangaza
Ama kwa hakika haijawahi kutokea katika mitaa hii. Jiji limesimama, mtaa umesimama kwa muda kupisha tu ili tukio maalum kabisa la ugawaji wa vitabu katika mikutano hii ya siku ya vibanda.
live kabisa kesho. Makambi haya yote live.
Mtazamaji, maoni yako ni muhimu sana katika namba zinazopita chini ya runinga yako hapo, ili kwamba umebarikiwa nini na hawa watu kwa siku hii ya leo. Yes. Kwa mbali unapotazama hivyo, washiriki wanatembea katika majumba na wakitazama watu wengine hapa, namna gani wanabarikiwa.
Wale ambao hamtawakani kufika katika makambi kesho, tutakuwa live kabisa kupitia Matendo ya Kanisa Media. Utaingia tu kwenye simu yako janja, unatuangalia vizuri.
Karibu sana uwe pamoja na sisi.
Kelele za shangwe toka Nyasubi, piga kelele za shangwe.
Namna hii.
Wako na pikipiki, wanahakikisha wanakualika. Umewahi kuwa Lwamgasa? Kesho, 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 kesho. Karibu tuhitimishe makambi kesho. Karibu baba, karibu mama. Lakini tunapokea zawadi. Tuna zawadi, tunapita, tuna zawadi zetu.
Mtazamaji, ukiona watu wameanza kupungua, hii ikimaanisha tuna kuashiria kwamba watu ama washiriki wakisambaa katika mitaa hii ya Lwamgasa wakigawa vitabu, vitabu ambavyo vilikuwa vikiuzwa pale katika vibanda, vyote vimenunuliwa gawiwa sasa katika mitaa hii.
Shangwe za makambi Lwamgasa mwaka 2021. Baba, mama, tunakualika kesho katika ufungaji makambi. Usikose, usikose.
Kubarikiwa tunao na siku hii na kusoma neno la uzima ili watu wote waokolewe.
Sikukuu ya makambi sana, karibuni sana. Wala ambao mtafika kesho, unaingia katika mitandao ya kijamii, andika Matendo ya Kanisa, utatupata live. Nyarugusu Filling Station tunakaribisha sana. Nyarugusu Filling Station, nyie ni ndugu zangu kabisa. Nyie ni ndugu zangu kabisa, ni wafanyakazi wenzangu. Hebu yuko wapi? Nyie ni wafanyakazi wenzangu, tunakaribisha sana.
Naam, jiji ama mji wa Lwamgasa umesimama kwa muda kwa sasa hivi mtazamaji.
Twende bwana, twende toba. Jamani, ni shangwe za makambi.
Haijawahi kutokea.
Sikukuu ya Vigamba. Jamani, karibuni sana watu wa Lwamgasa, tunawakaribisha kesho katika kufunga makambi ya mwaka 2021 katika kanisa la Waadventista wa Sabato.
Haijawahi kutokea. Yes, mtazamaji, hivi ndivyo tuko katika gari ama PA ikionyesha tu ikitanguliza
Karibuni sana, kati ya wengine tupo mambo. Kambi itakuwa kesho, tutakuwa tukihitimisha kabisa kama tulivyopita mwanzoni kualika, na sasa tunapita tena kwa mara nyingine. Karibuni, njoo baba, hakuna kiingilio, kiingilio ni miguu yako. Njoo, njoo tubarikiwe pamoja. Njoo abudu nasi, njoo ushuhudie kwaya kutoka kule Geita. Asante sana, tunapita tumewalika.
na kupisha huu umati wa maandamano ya ugawaji wa vitabu.
Papa Studio nawakumbuka sana. Yeye ni marafiki zangu, karibuni sana kesho tunafunga makambi pale kanisa la Wasabato Lwamgasa.
Watu wanashangaa nini? Hawa ni Waadventista wa Sabato hapa hapa Lwamgasa.
Neema kuona kwa uzuri kabisa. Karibu kesho katika kuhitimisha makambi ya mwaka 2021 pale Lwamgasa. Inapendeza sana. Karibuni watu wote. Kesho hapatoshi katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato. Njoo asubuhi, njoo mapema, njoo mapema, hakuna kiingilio mama. Njoo tufunge pamoja. Kwaya kutoka mkoani Geita watakuwepo. Umewahi kuwasikia watu wa Lukirini wakiimba wimbo wa Nyamongo Net Event? Kesho tutawashuhudia live. Unaweza ukaona watu wamepiga vikaragashia vizuri kabisa, wanasema sisi sote tuko kitu kimoja. Karibu sana, karibuni sana watu wa Lwamgasa.
Mtaa umesimama kwa muda hapa ni maeneo ya soko kuu la hapa Lwamgasa, na leo ikiwa ni siku ya
Kesho kishindo cha makambi tunakwenda kukihitimisha.
Sana faida.
Ama gurio, lakini watu wote wanasogea kuangalia kuna nini ambacho kina ni maandamano tu ya ugawaji wa vitabu.
Karibu sana kesho patoshi katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kumbuka sana.
Hii ndio Lwamgasa mkoani Geita.
Karibuni sana, ni shangwe za makambi katika kanisa la Waadventista wa Sabato pale Lwamgasa kesho. Karibuni sana. Lakini pia pokea zawadi zetu. Kuna watu wana asante sana Ntigwa Kunze, tunakuona unabarikiwa. Wewe ndio mzee wa Lwamgasa siku nyingi, wakaribishe ndugu zako. Jamani, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Lwamgasa Adventist. Kesho ni makambi, kesho ni makambi, hapatoshi katika makambi ya kesho. Karibu sana, njoo ubarikiwe na kwaya kutoka mkoani Geita, kutoka katika mji wa Katoro, kwaya za mtaa wa Lwamgasa.
Ni maeneo ya katikati kabisa mwa jiji hili ama kijiji hiki cha Lwamgasa. Hivi ndivyo maandamano yanazidi kuendelea mtazamaji. Endelea kuenjoy na kubarikiwa na huduma hii kutoka hapa Starlight na Star Religion. Sisi kwetu kukuburudisha tu na kubarikiwa na matangazo haya. Karibu sana.
Jamani, tunawakaribisha na kualika kesho, tunahitimisha makambi mkoani Geita. Zitakuwepo toka Katoro, zitakuwepo, usikose. Karibu sana. Zahanati, kisha tunateremka. Watu wa Lwamgasa, haya matangazo ya moja kwa moja kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato. Tukikualika kunako ufungaji wa makambi. Sikukuu ya vibanda inafanyika mara moja tu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Kumbuka ni vivumbi, ni kivumbi, ni kivumbi, ni kivumbi. Ama kwa hakika leo ni mwendo wa kwenda kulala moja. Wasukuma wanasema kulalemo. Hasa kwa Kiswahili ni kusema kulala moja. Kwa nyuma hii ni maandamano mtazamaji. Na haya maandamano tayari hapa wanafika eneo la kitovu ambapo watafika watageuka tena. Ni waimbaji lakini washiriki wote wa kanisa hili la Waadventista Sabato wako hapa wakifanya maandamano ya ugawaji wa vitabu. Mimi mwenyewe hapa mwenyewe nimehema kweli, lakini hivyo hivyo tunapambana. La kukubwa tu ni kwamba tunaenda kugawa vitabu kwa watu wote wabarikiwe bwana. Wanabarikiwa. Pengine mama, sogea hapa kidogo tu. Sogea hapa tu. Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Jeremia.
Furaha yako ni nini hasa?
Furaha yangu ni shangwe katika makambi ya mwaka 2021 katika kambi la Lwamgasa.
Umebarikiwa na nini hasa katika mikutano hii?
Nimebarikiwa na hii shangwe na haya maandamano, nimebarikiwa sana.
Sasa hivi mnaelekea wapi na kwa nini mna furaha sana hivi?
Sasa hivi tunaelekea zahanati kwa ajili ya kutangaza ujumbe utakao kuwepo kesho. Ni tamasha kubwa sana, tunawakaribisha watu wote.
Waambie na watazamaji mnawafanyaje?
Watazamaji mnaotutazama kwa sasa hivi, tunawakaribisha sana katika kesho kwenye ukumbi wa kanisa la Lwamgasa Central, makambi ya Kivumbi. Sio kawaida. Tangia Lwamgasa ijengwe haijawahi kutokea kama hii.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Tupige kelele, twende twende twende. Tazamaji, hivyo ndo tunaenda.
Vitabu usikae na kitabu, naomba ugawe.
Kumbuka ni kugawa vitabu mtazamaji.
Karibu baba, karibu mama. Njoo tubarikiwe kwa pamoja.
Yes. Yes. Ukiona matawi hayo leo wagonjwa wataenda kupona. Wataenda kupona mtazamaji. Ama kwa hakika haijawahi kutokea mtazamaji, haijawahi kutokea hapa Lwamgasa. Hapa wagonjwa wote wanaenda kupona. Wanaenda kupona. Ya kando kando mwa zahanati hii.
Jamani, tunawakaribisha sana kesho katika kuhitimisha makambi ya mwaka.
Maeneo ya zahanati hapa nje kidogo na zahanati hii, watu wanaenda kugawa vitabu.
Mpe kitabu, anaweza akasoma yeye au kumpatia mtu mwingine.
Kazi.
Tunachomelea chuma, ninakuongeza chuma kingine.
Upande wetu ni nani aliye juu yetu?
Kesho tunahitimisha vyuma katika kanisa la Waadventista wa
Mungu akiwa upande wetu Haleluya. Namna hiyo mtazamaji, tumeingia maeneo hapa. Blaza, hapa ni wapi?
Hapa panaitwa maeneo ya zahanati ya Lwamgasa.
Na hii center inaitwaje?
Hii senta inaitwa senta ya zahanati. Soko la zahanati.
Soko la zahanati.
Ndio.
Wacha watu wabarikiwe. Ama kwa hakika ni kivumbi mtazamaji. Hii haijawahi kutokea. Hii ni nenda kamwambie na wenzako, weka mbali na watoto. Ama kwa hakika Waadventista wa Sabato leo wametisha na wameweka kishindo katika kanisa hili, na wameweka kishindo katika zahanati hii, wameweka kishindo katika senta ya Lwamgasa. Wote kishindo kimelia puu. Haleluya. Yes, kishindo cha wakoma. Kimbiza washami. Haleluya. Mzee anajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Umetoka kilomita kama 5 hivi. Hujatoka bado?
Sijachoka, natamani tuendelee. Natamani tuendelee hadi tutakapoenda huko mbele. Maana tunatamani kuita watu waokolewe kutoka kwa Yesu.
Pengine mwitikio kwa watu njiani imekuwaje?
Mwitikio ni mzuri sana kama unavyoona, hamasa ni kubwa, watu wanatamani wajiunge na hili kundi.
Lakini pengine makambi yenu yameendaje kwa muda huu wa takriban siku 7?
Makambi yameenda vizuri sana kama ulivyoshuhudia ndugu mtangazaji, kama ulivyoshuhudia wewe mwenyewe kwenye kambi hapo. Makambi yameisha salama na yanaendelea kuenda salama kabisa ndugu.
Unawaambia nini sasa ambao hawakuwahi kuhudhuria na kesho wanakuja kuhudhuria?
Nawakaribisha wote na nawaalika wote wakaribia kote kwenye kambi letu la Lwamgasa kesho tutapokuwa tukihitimisha kambi. Ndugu zangu wote ambao waje kwa Yesu waokolewe wote.
Mwambie mtazamaji pale kambi la Lwamgasa ni kishindo.
Kambi la Lwamgasa ni kishindo kikubwa sana wote.
Kambi la Lwamgasa ni kishindo.
Kishindo.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa tuendelee na kazi. Hapo ukitoka kama hujui mazoezi mtazamaji, kalale moja. Wakisukuma koraremo. Haleluya. Yes, watu wana furaha kwa kweli. Watu wana furaha, watu wanasema ni vibe. Yes, watu wana furaha sana. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Obed Richard, natokea Geita.
Wewe ni miongoni mwa waimbaji ambao mmetokea Geita, Lukirini. Umeona nini hamasa ya hapa?
Hamasa hapa ni nzuri kabisa na watu wanayajua makambi kwa sababu yanapatikana mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo ni furaha kimsingi.
Pengine unatamani kuondoka na nini hapa kutoka katika kambi hili la Lwamgasa?
Hii kwenye hili kama nimetoka na mafundisho mengi mazuri kutoka kwa wachungaji kutoka Kahama na sehemu zingine mbalimbali. Kwa hiyo nafurahi sana kwa sababu nimekwenda na kitu ambacho kinajenga katika maisha yangu. Asante.
Watarajia nini sasa kwa kesho hapa?
Kesho kambi inamalizika kwa kishindo na watu tunawakaribisha wawepo kwa wingi.
Barikiwa sana.
Asante sana.
Amina. Haleluya. Mtaa umekaa kimya. Mtaa umekaa. Hawa ni Wasabato. Ulishawahi kuona?
Nishawahi kuwaona.
Umebarikiwa na nini hasa kwao?
Na Yesu. Yesu.
Karibu kesho katika mikutano ya Waadventista Sabato pale Lwamgasa, wana sikukuu ya vibanda. Utakaribia?
Takaribia.
Asante sana. Mama hapa, mama unaitwa nani?
Naitwa Jessica Dende.
Ulishawahi kuwasikia Waadventista Sabato?
Kwamba?
Wasabato ulishawahi kuwasikia? Wana makambi ulishawahi kuyasikia? Aliye na kitabu, aliye na kitabu, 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 kitabu. Kitabu, kitabu. Kitabu kimoja jamani. Naomba kitabu, naomba kitabu. Yes, sasa tunazunguka tukigawa vitabu mama. Na hiki kitabu kinasema kuchagua mchumba. Unaweza kumpata dada yako au ndugu yako akabarikiwa pia. Karibu sana.
Haya, asante.
Asante, karibu katika siku ya vibanda.
Haya, asante.
Asante mtazamaji, namna hiyo ndivyo tunaondoka. Bado ni maandamano. Kumbuka tu hapa ni kivumbi cha kwenda huko mbele, hatujui ila huko huko atabarikiwa. Karibu sana. Kumbuka tu ni kilomita takriban 10 hapa zimemalizika na bado tunaendelea tu. Watu wanabarikiwa na shughuli makini kabisa ya ugawaji wa vitabu. Maandamano hata mimi haya yanaminipa raha kwa hakika katika kanisa hili la Waadventista Sabato yanakupa raha tu, raha tu. Karibu sana mtazamaji, hata kama wewe ni mgeni jiunge katika kanisa hili la Waadventista Sabato. Tubarikiwe na matangazo haya.
734 755. Shemeji, inakuwa vizuri kesho usikose.
Ase, mambo vipi?
Fulu mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Nana Musa.
Mwanangu, unajisikiaje katika maandamano haya?
Naitwa Fulu kaza mambo.
Na wewe umeliunga najua.
Nimeshaliunga na mimi hapa.
Ulishawahi kuwasikia Sabato mwanangu?
Sijawahi, ndio nimesikia leo.
Ila na wewe upo.
Ni mimi.
Hebu piga honi, piga honi mzee.
Honi yangu inagoma goma kidogo.
Kwa hiyo utapiga hata kwa mdomo pi pi pi.
Bi.
Pi.
Hamna shida bi.
Hebu sema kishindo cha wakoma.
Kishindo cha wakoma.
Namna hiyo jamangu. Mtazamaji, huyu ni bodaboda naye ameamua kuliunga tu katika sherehe hizi ama maandamano haya ya sikukuu ya vibanda. Haijawahi kutokea, mji mzima umesimama. Watu wamebeba matawi. Ni raha tu hii katika sikukuu ya vibanda. Waadventista Sabato wao wana neno sikukuu ya vibanda ama makambi, wakisherehekea takriban masiku 7, kuhakikisha tu wanabarikiwa na siku hizo. Wao wana sherehe zingine, kwa wao ni siku 7 ya maandamano ya sherehe, kumrazi ya sherehe zao. Wanakambika kabisa pale, wanakaa pale siku 7 wakila na kunywa na kusikiliza neno la uzima. Sasa leo hapa wanagawa vitabu ambavyo wainjilisti walikuwa hapo wakiuza vitabu na vimenunuliwa vyote. Sasa mwana mkubwa unaitwa nani?
Naitwa Daniel Ruzuga.
Pengine wamebarikiwa nini na mikutano hii na maandamano haya?
Yaani maandamano yanaamsha shangwe na nderemo kwa watu, yakitukumbusha wakati Yesu anaingia pale Yerusalemu, watu walivyoandamana wakatandika mpaka nguo zao kumpokea mfalme. Watu wana shangwe, watu wana furaha sana mitaani. Watu wabariki kwa vitabu na wengine wanasema kesho watakuja kanisani.
Nimeona mji mzima umesimama kwa muda. Pengine unahisi ni kitu gani kilichowafanya mpaka wasimame kwa muda hivi?
Yaani haya maandamano yamekuwa tofauti sana. Watu wamebarikiwa, wamegawa vitabu, yaani mbaraka mkubwa katika makambi yao umeuona. Yeah.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Daniel Ruzuga.
Asante sana mzee. Barikiwa sana.
Bulaya. Tuko naye kwenye msafara safi sana. Safi sana.
Naitwa Danieli.
Miongoni mwa watu ambao mna furaha sana ni wewe.
Ndiyo, mimi wa kwanza.
Furaha yako ni nini hasa?
Nia yangu.
Furaha yako.
Furaha yangu ni kumaliza makambi ya Amina. Sasa ngoja nikwambie.
Niambie mzee.
Makambi haya yamefana sana. Inaonekana tunakaribia kwenda mbinguni. Tunaiaga dunia. Maana matokeo ni makubwa. Na tuko katika mwisho. Yesu alisema hivi. Habari njema kuhubiri ulimwenguni kote, hapo mwisho watu tuungame dhambi tutubu twende mbinguni.
Twende mbinguni.
Haleluya.
Amen. Miongoni mwa mzee ambaye amekimbia takriban makilomita 10 yuko hapa na yeye. Mama unaitwa nani?
Naitwa Penina Gideon.
Furaha yako ni nini hasa?
Tangaza makambi tangu nimezaliwa sijawahi kuona kambi kama ya mwaka huu.
Hamjawahi kuona?
Sijawahi.
Shangwe kwake mchungaji Mafuru.
Mafuru ni mchungaji aliye imara na mwenye nguvu sana. Tunamwomba Mungu amzidishie.
Amina sana, amina sana, amina sana. Blaza, mambo vipi?
Asa mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salmani Victor.
Wewe furaha yako nini hasa kwa siku ya leo?
Aisee, na furaha sana haijatokea toka makambi yaanze leo. Hii ni babu kubwa.
Kwa mtaa umesimama kwa muda, pengine unafikiria ni nini hasa kwa nini wamesimama na wanashangilia?
Of course ni kwa ajili ya siku ya kusherehekea uhitimisho wa makambi siku ya leo. Bwana ametubariki toka wiki moja mpaka leo. Aisee, jambo la kumshukuru Mungu sana.
Pamoja sana.
Asante, asante.
Haya, kona. Tunazunguka sasa kuelekea maeneo ya kanisani tena, na hapa ndipo kona ambapo bado tu ni sikukuu ya vibanda na ni maandamano ya ugawaji wa vitabu na vijizuu na magazeti haya katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Asante sana kuwa pamoja na sisi.
Utanikumbuka tunapoonana kesho. Jamani, sasa tunaelekea moja kwa moja kanisani.
Giza nalo linazidi kuingia mtazamaji, lakini bado tunazidi kubarikiwa.
Waumini wote wa Gilgali,
Mama unaitwa nani?
Naitwa Sara Maige.
Umekimbia sana. Furaha yako nini?
Kimbia sana, mshangilia Bwana katika makambi ya mwaka 2021 Lwamgasa.
Makambi ya mwaka jana na mwaka huu yana tofauti gani?
Yaani mwaka huu ni kishindo kikubwa, Mungu ametujalia tumefika. Tunaomba na mwaka kesho tufike.
Sema Lwamgasa ni kishindo.
Lwamgasa ni kishindo.
Barikiwa sana mama, barikiwa sana mama. Mama hapa wewe unaitwa nani?
Masa Charles.
Furaha yako ni nini?
Sifa yangu ni kambi ya mwaka 2021. Tuna furaha sana kupita makambi ya miaka yote.
Eti? Unampa pongezi gani mchungaji wenu Mafuru?
Nampa pongezi sana kwa ametutoa kisasa, sasa hivi tunaruka hewani kwa vile mchungaji wetu ni kijana na bidii. Amina, mengi sina.
Yes, namna hiyo mtazamaji, hayo ni maandamano.
Kwa kweli mimi mwenyewe mpaka sauti imebadilika. Yes. Yes, big yes. Yes, Lwamgasa mmetisha. Lwamgasa wametisha. Lwamgasa wametisha. Makambi yote tuliohudhuria Lwamgasa wametisha. Na hili kambi itakuwa ni la kishindo kwa makambi yote, ama kwa hakika Tanzania nzima watakuwa wametisha.
Hii ni sikukuu.
Kwamba ni nini?
Sikukuu ya Sabato.
Sikukuu ya Mnye mmekimbia polepole tu hapa.
vibanda. Hapana.
Mmetokea hapa tu.
Hamna, kutokea huko mbali kule. Mmetokea center.
Mnawaambiaje sasa watu wa Lwamgasa kwenye makambi ya kesho?
Tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha sana waje kwenye makambi.
Semeni Lwamgasa ni kishindo.
Lwamgasa ni kishindo.
Ehe.
Lwamgasa ni kishindo.
Piga kelele. Ama kwa hakika mtazamaji, hii ndio shamra shamra. Ukisikia shamra shamra ndio hizi. Hapa nawapa yes ambao ni kubwa hawa watu wa Lwamgasa. Ama kwa hakika hata mimi wamenipa surprise kubwa sana. Nilikuwa sijui kwamba tunaenda kutengeneza kipindi, tunaambiwa tuna mchungaji, twende tukatengeneza kipindi, lakini kipindi kimekuja kutokea ni hiki. Hawa watu bwana wabarikiwa sana. Na kama unavyoona umati unazidi kuongezeka. Tumeanza na watu wachache sana, takriban na waimbaji tu, lakini watu wengi wa mtaa huu nao wameliunga, bodaboda wamejiunga, wakihakikisha tunao wanabarikiwa na maandamano haya ya ugawaji wa vitabu. Kwa nyuma hapa ni takriban watu 700 hivi wakishughulikia tuna kusherehekea mikutano hii ya siku ya vibanda na ugawaji wa vitabu. Vitabu vimeisha, tumefika sehemu zingine watu wakawa wanaomba vitabu vikawa vimeisha kabisa. Sasa mtazamaji, kama kanisa jingine hamjawahi kuiga huu mfumo, uigeni huu mfumo wa kwenda kugawa vitabu sehemu zote. Mimi mwenyewe nimebarikiwa sana na nimegawa kitabu pia. Watu wanabarikiwa kwa Adventista Sabato na wanawapenda sana. Wanasema kesho katika siku ya vibanda watafika. Mimi naitwa Yohana Benjamin. Endelea kubarikiwa na matangazo haya mpaka pale tutakapofika mwisho. Kuwa pamoja na sisi. Kumbuka hii ni Starlight na Star Religion, Matendo ya Kanisa Media. Karibu kuwa na sisi.
Watu wote mnaalikwa. Njoo tusherekee. Chakula cha kutosha. Tupigania hata wewe kupigania tena. Njoo kesho tuungane pamoja. Asante sana DJ kwako.
Yeah, tunazidi kujuza wewe uliye katika mtaa huu. Hiki ni kishindo cha makambi, sikukuu ya vibanda. Ningependa watu mtoe vigelegele. Toa vigelegele. Yeah, watu wote tunawaalika, ambayo yamechukua takribani wiki moja na kesho ni siku ya kuhitimisha.
Ili mtazamaji, unakosaje kwa mfano? Sasa unaitwa nani?
Siwezi nikakosa kwa sababu ni upendo wa pekee. Napofikisha mwaka huu nikapata kambi tena jipya, lazima nipokee kwa furaha zote kama mimi mtumishi naye muamini Yesu.
Unatamani kufanya nini hasa katika kambi jingine ama baada ya kambi?
Mungu akiwa amenipa uwezekano akanipa kibali kwa kunifikisha 2022, nitaweza kufanya, nitashirikiana kutoa mchango mkubwa na kumuomba Mungu aweze kutuwezesha zaidi ya hapa.
Asante sana blaza, asante sana mtazamaji. Tukiwa tunaelekea misho misho ya mikutano hii ya sikukuu ya vibanda ama maandamano haya ya ugawaji wa vitabu. Kumbuka tu hii ni Starlight na Star Religion. Kumbuka tu ni maandamano na watu wana furaha sana. Mimi sina la ziada, tunaenda mwishoni mwishoni mtazamaji. Barikiwa sasa na matangazo haya tunapoelekea kufunga funga katika misho hii ya sikukuu ya vibanda siku ya leo ya Ijumaa. Sina la ziada na kuacha na maandamano haya mpaka kufika mwisho wa kanisa hili. Asante sana.
Jamani, karibuni kesho, tunawakaribisha hapo tu Lwamgasa kanisani. Tunahitimisha makambi sikukuu ya mwaka inayofanyika mara moja kwa mwaka. Jamani, kumbuka usirudi na zawadi ya kitabu, usirudi na zawadi yoyote ya kitabu.
Haleluya! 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 Unaitwa nani?
Naitwa Jetuda William.
Furaha yako nini hasa?
Jamani, namshukuru Mungu, kambi hili la hatari. Yaani tunafurahi sana moyoni.
Sema Katoro ni kishindo.
Lwamgasa ni kishindo.
Kishindo. Sole Lwamgasa. Asanteni sana.
Jamani, Lwamgasa ni kishindo. Tunafurahi sana kwa njozi.
Jamani, shangwe sasa tunapoelekea kanisani. Piga kelele za shangwe. Yesu ni mshindi, ameshindia makambi. Tunawakaribisha sana
Pigania kwa ushindi na tutashinda zaidi kwa yeye aliyetupenda.
Yes, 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 mtazamaji. Hapa ndo tumefika maeneo ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato hapa Lwamgasa. Na kwa mbali ukiona wanapiga yes, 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 yes. Hey, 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 hey. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunakamilisha huduma hii ya siku ya leo. Nikutakia tu tazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kumbuka tu hii ni Starlight na Star Religion, Matendo ya Kanisa Media. Kumbuka kutoa maoni yako ni muhimu sana katika namba zinazopitisha na kimazo chako hapo. Kuwa na siku njema, kuwa na raha ya Sabato. Bwana akubariki na kuwa na wakati mwema. Bye bye.
Mheshimiwa na rafiki yangu Pastor Mafuru. Jamani, shangwe na amina kwa mchungaji Mafuru. Maana yeye ndiye kiongozi wetu wa mtaa. Yeye ndio amesema fanyeni maandamano. Mambo yote yanafanyika chini yake na kamati nzima ya uwezeshaji, bila kumsahau meneja wa kambi.
Yes. Yes. Haina betri hiyo. Haina betri. Wewe ni nenda na wewe na uonekane. Yes, hapa ni washiriki wakiingia ndani ya kanisa. Wameingia ndani ya ukumbi huu wakibarikiwa na wimbo wa Miriam Chirwa, ni wema wake Yesu. Bye bye na kuwa na siku njema.